Sana mimi Shirima nilikuwa mdogo, mkanilea baba kwa tabu na shida, mkanisomesha baba kwa tabu na shida, nilikofika mimi ni ninyi mmenifikisha.
Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa ni mbali sana, mlikonitoa ni mbali sana mimi. Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa ni mbali sana, mlikonitoa ni mbali sana mimi.
Baba na mama wamelea watoto 10. Baba na mama wamelea watoto 10. Watoto 10 wameshindwa kulea wazazi. Watoto 10 wameshindwa kulea baba na mama. Wazazi waliuza mashamba ili wawatunze. Wazazi waliuza mifugo ili wawatunze. Mishahara yote walimalizia shuleni. Mishahara yote walimalizia shuleni. Kinachonishangaza kizazi cha leo wanaitwa bebi, leta 100,000 wanatuma mara moja, lakini wazazi wao wakitaka 5,000, baba sina pesa, baba nyumba nimekata, sina pesa. Hiyo ni laana ndugu yangu, ogopa. Wazazi ni nguzo, ni nguzo, ni nguzo wapendwa.
Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa ni mbali sana, mlikonitoa ni mbali sana mimi.
Baba nawashukuru, baba na mama nawashukuru, mlitoa mbali sana, mlikonitoa mbali sana.
Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa ni mbali sana, mlikonitoa ni mbali sana mimi.
Baba na mama nawashukuru, baba na mama nawashukuru, mlikonitoa mbali sana, mlikonitoa mbali sana.
Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa ni mbali sana, mlikonitoa ni mbali sana mimi.
Baba nawashukuru, baba na mama nawashukuru, mlitoa mbali sana, mlikonitoa mbali sana.
Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa ni mbali sana, mlikonitoa ni mbali sana mimi.
Baba na mama nawashukuru, baba na mama nawashukuru, mlikonitoa mbali sana, mlikonitoa mbali sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli tuwakumbuke wazazi wametutoa mbali. Achana na hawa wanayekuambia baby, wanakutapeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka wazazi wako ndio wanastahili kukuambia baby. Wao ndio wanajua shida yako. Wao ndio wanajua waliteseka na wewe. Ni vingapi umepoteza kwa ajili yako. Lakini leo hata 5,000 umewasahau na wala hawahitaji pesa nyingi. Ukimpa mzazi 5,000 anashukuru kweli, anakuombea mambo mengi. Lakini huyu baby hata umpe milioni 1, kesho anataka tena milioni ya pili, wala hana shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni kweli ni neema iliyo kuu. Taenda kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kumbuka kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, jifunze kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tunategemea madhabahu itoe vitu fresh, ni lazima uombe kwa ajili yake. Tutaomba kwa ajili yake saa hizi atakwenda kusimama, ili basi Mungu akamtumie kile ambacho amekusudia kwa ajili yetu.
Baba, asante wewe ni Mungu, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu amekuwa tayari tena siku ya leo kutumika shambani mwako, kulisha kundi lako e Bwana. Tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema kwa ajili yake. Tunaomba utakaso wa damu ya Yesu kwa ajili yake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamkabidhi mikononi mwako majira haya, tukiomba damu ya Yesu ikamsafishe na kumtakasa e Bwana, na zaidi ya yote ukamtumie kwa kadri upendavyo wewe peke yako, kile ambacho umekusudia watoto wako wakipate kupitia yeye e Bwana, ukakipitishe kama Mungu wa mbingu na nchi, kama ulivyokusudia wewe peke yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaenda kinyume na mpango wa Mungu kwa ajili na mpango wa adui kwa ajili yake Bwana, bali mpango wako peke yako ndio ukasimame kupitia yeye kwa ajili ya kundi lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba haya machache tukiamini pamoja na kushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Basi nimkaribishe karibu pasta, wakati akisimama, mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na
Baba, nakushukuru, pokea sifa na heshima. Asante tena kwa asubuhi hii. Asante kwa kila mmoja ambaye umempa neema ya kuwepo. Sote tunajidhabihu damuni mwako na mwalika Roho wako mwema, Roho wako Mtakatifu aliye kiongozi mwema, katika jina la Yesu onekana Mungu wa majeshi, tunajidhabihu kwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Sasa naomba kwa dakika moja tuombe. Simama kwa miguu yako. Hebu tuombe maombi ya pamoja ya kulitakasa kanisa. Uchafu wote unaweza kupita, kwa sababu kweli baada ya kusafiri kwake nilikuwa napambana na vitu kwenye ulimwengu wa roho. Mimi kama kiongozi wa kanisa naweza ukaelewa kwamba mimi naongoza kundi, kwa sikuongozi kiroho na kimwili zaidi na kuongoza kiroho. Kwa kulikuwa kunaonekana kuna mambo ambayo tulishughulikia pia mkesha. Nataka tuseme pamoja, tulitakase kanisa popote palipochafuka, ule uovu usibaki ndani ya kanisa. Bwana ufute kwa namna yoyote ile. Baba uishie milele, Mungu wa mbingu na nchi, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema. Jehova, unastahili sifa na heshima. Tunakuja madhabahuni mwako katika damu ya Yesu. Baba, tunakuja kwa ajili ya rehema na utakaso. Tunaomba rehema kwa ajili ya mambo yaliyoendelea katika mtaa. Baba wa mbingu na nchi, yale yote ambayo yamekuja kwa ajili ya kuchafua, kwa ajili ya kuharibu mfumo na sifa. Yesu takasaye rabo ya kore abasa karababo rindima sakaraba yandoriko koko saya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba uishie milele na kumiliki, wewe ni mfalme, Mungu wa majeshi. Tunakuja tunaomba rehema, takasa watoto wako, takasa mtaa wetu, takasa Bwana kila mahali. No, kila alama iliyokaa juu ya anga, nchi kavu, tabasekiriababo, tunaita rehema yako na msamaha wako Baba. Urikobo sanda rabako riababo rindimasikikiриababo bosika karabo ya sakaraba yandorikikiriababo rindima sakarabo bobo bosakarabo karibo koriko kosikiriababo, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo tunajiachia kwako tena asubuhi ya leo. Inua mikono yako, mwambie Bwana aseme na wewe tena katika damu ya Yesu. Baba, tuko mbele zako tena asubuhi ya leo, tunahitaji neema yako na msaada wako, tunahitaji nguvu zako, e mfalme wa majeshi. Rabo ya siki kili ya babori ya kosa karabo rindiri ya bako riko kosa karababo rindima sakarabo bobo kori ya babo karamando. Karibu Roho Mtakatifu riko bosa karababo riko boboria kasiki kiria babo, katika damu ya Yesu Kristo. Baba, pokea sifa. Amen. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru tunaweza kuendelea. Kitabu kile cha Mathayo 15 ndio tutaanzia pale.
Mathayo 15. Lakini niseme wale ambao tulikuwepo Jumapili iliyopita, tuliangalia juu ya vyanzo vya baraka. Tulivitaja vyanzo vya baraka ambavyo Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kwa tuliangalia kwenye vyanzo vya baraka kwamba kila kitu kina chanzo. Baraka zina chanzo chake. Cha kwanza tuliona ni Mungu mwenyewe. Mungu ni chanzo cha baraka. Lakini cha pili tuliona kusikiliza sauti ya Bwana kwa bidii, ambayo tulisoma Kumbukumbu la Torati kwamba hiyo ni chanzo. Ambayo tuliona kuna kutoa zaka fungu la 10, kuna kutoa dhabihu, kuwa mtakatifu kwa Bwana. Hivyo ni vyanzo. Kusamehewa dhambi ni vyanzo, ambapo ile ilikuwa ni kwenye Mungu ambako tuliangalia A, B, C, D mpaka E. Mungu ambapo tuliona kusikiliza sauti ya Bwana kwa bidii ilikuwa ni A, toa zaka fungu la 10, toa dhabihu, kuwa mtakatifu kwa Bwana, kusamehewa dhambi. Lakini mbili, chanzo cha pili tukaona ni wazazi, ambao tuliona wazazi wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. A, tukaona wazazi wa kiroho. B, tukaona wazazi wa kimwili. Na tuliona kuna baraka unapowabariki watumishi wa Mungu. Tuna baraka unapowabariki wazazi wako. Ndio maana wimbo unasema, ujumbe wa wimbo unasema wazazi wawili walilea watoto 10, lakini watoto 10 walishindwa kulea wazazi wawili, ni kwa sababu hajajua baraka iliyopo juu yao. Tunaona kila mtu amche baba yake na mama yake, maandiko yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona pia kuna baraka zinazoitwa baraka za agano, na agano pia tukaona limegawanyika katika sehemu kuu mbili, agano na Mungu, agano la ndoa. Ya tatu tukaona au nne tukaona kuna baraka za utaifa, yaani kama taifa limebeba baraka zake. Kwa unapoliombea taifa, ombea na baraka ambazo Mungu alibariki kila taifa, kama vile unapoona Israeli wana baraka. Bwana Yesu asifiwe. Taifa lile limebarikiwa. Kwa Tanzania na baraka, lakini pia Tanzania inapokuwa imejiconnect na Israeli inakuwa na baraka pia za mji wa ahadi. Haleluya. Tano, tukaona kuna baraka ambazo ni za vinywa vyetu. Tisa, tukaona kukemea maovu. Mtu yote ambaye yuko kinyume na uovu, anayekemea uovu anazo baraka. Tuliona hiyo. 10, tukaona kuwa na haki. Tuliona hiyo kwenye Mithali 10:6-7. Lazima uwe mwenye haki. 11, tukaona baraka itokanayo na neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati 11:27. Alafu 12 tukaona baraka ya Musa ambayo inasema kuna baraka za watumishi. Yaani mimi kwa mfano, mimi kama mtumishi nina baraka kwa ajili yako. Haleluya. Kuondoa zile baraka ambazo Mungu anaweza kukubariki, lakini mimi naweza kukubariki pia. Kuna baraka ambazo tuliona Musa akiwabariki wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 33:1 utaona akiongea baraka alizobariki watu pale. Kwa kulikuwa na aina ya baraka. Sasa mtu yote ambaye amekamilika kwenye baraka, akipata baraka ya wazazi, akapata baraka ya taifa lake, akapata baraka kutoka kwa Mungu, akapata baraka kutoka kwa wazazi wa kiroho, na ile baraka ya utumishi akaipata, huyo mtu sio wa kawaida. Amen. Sasa hivi vyote ni utele wa maisha yako, ni vyanzo ambavyo Mungu amekuwekea, lazima Upite au uvishike ili ubarikiwe. Sasa kitabu cha Mathayo leo tutaangalia hapo Mathayo 15. Mathayo 15 mstari ule wa 7 hadi wa 9. Mathayo 15 mstari wa 7 hadi wa 9. Na huu ndio ujumbe ambao Mungu aliniruhusu kusema leo. Amen. Ndio ujumbe ambao Mungu aliniruhusu kusema leo, nami nauleta kwako kama ulivyo. Japo unaweza ukawa na mambo kadha wa kadha hapo katikati, lakini cha msingi fuatilia. Anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo. Haleluya. Anaokoa Yesu. Yesu ni Bwana. Haleluya. Watu hawa huniheshimu kwa nini? Kwa midomo yao. Anasema, enyi wanafiki, ni nani? Ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Naomba nirudie tena. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ujumbe unasema unahusu kweli iliyo moyoni. Kweli iliyo moyoni ndio message ya leo. Kweli iliyo moyoni. Nimeanzia hapo, kweli iliyo moyoni. Hiyo ndio ujumbe ambao takuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoongea habari ya kweli iliyo moyoni, maana yake ukiondoa kweli moyoni unakuta kitu kinachoitwa hila. Hila moyoni. Kwa hiyo Mungu anapoona watu ambao wana hila, anawaita wanafiki. Na kiukweli ni kwamba tunatamani kumwona Mungu sana, tunatamani kuhudumiwa na Mungu. Kinachotuponza ni kukosa kweli moyoni. Ukiwa huna kweli ya Mungu moyoni mwako, Mungu anakuita mnafiki. Wewe si mkweli. Kile unachokisema na kile unachokifanya ni tofauti. Kuna watu ambao akiingia kanisani ni mtakatifu sana kwa juu, lakini ndani si mkweli. Kuna watu wako kwenye ndoa wanaonyesha wako vizuri, lakini ndani yao si wa kweli. Halo, tuko pamoja? Sasa Mungu haangalii mavazi uliyovaa, haangalii unaimba kwa sauti kubwa, haangalii unaomba kwa sauti kubwa, haangalii unaimba, haangalii unaomba, anaangalia kweli iliyo moyoni. Haleluya. Okay, anza kwa kuandika, nisiwe mwinjilisti.
Kwamba kweli ni moyo ulio wazi usio na hila mbele za Mungu na wanadamu. Kweli ni moyo ulio wazi usio na hila mbele za Mungu na wanadamu. Huu moyo ulio wazi usio na hila mbele za Mungu na wanadamu, huo ni moyo wa kweli. Amen. Amen. Labda tuone kidogo andiko jingine kabla hatujaendelea. Zaburi ya 51. Zaburi ya 50 kweli. Ukisoma Zaburi ya 51 mstari wa 6 anasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Kwa hiyo anachokitafuta ili akujulisha hekima ni kweli, ni moyo ulio wazi usio na hila mbele za Mungu na wanadamu. Haleluya! Yesu anaokoa. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo Mungu angependa sana kujibu maombi yako unapopiga magoti, lakini anapoiona hila iko ndani yako. Sikiliza, kuna wakati Yesu alimuona Nathaniel kwa mbali, akasema, ulipokuwa kwa mbali chini ya mti nimekuona kwamba wewe ni Mwisraeli kweli kweli, wala hamna hila ndani yako. Mungu anapokuangalia kule chini ya mti, chini kazini, kule chini ya mti, chini kwa biashara yako, kule chini ya mti, sijui ni mjini huko, umesafiri kwenda Dar, anaangalia kama wewe ni kama Nathaniel. Je, ni mwokovu kweli kweli? Ni mcha Mungu kweli kweli? Unaabudu katika roho kweli? Je, ni mkweli? Hello. Nisikilize, ndani ya mioyo ya watu kuna siri. Kama Mungu angekupa wewe kufunua mioyo ya watu, usingetamani hata kuishi nao. Huwezi kujua huyo mtu anakuwazia nini. Ndani ya mke, mume, ndugu, jamaa, huwezi kujua anakuwazia nini. Kuna Biblia inasema kuna hila mioyoni kwa waovu. Kwa hiyo huyu mtu amebeba hila. Sikiliza, Mungu ana sababu kuleta ujumbe huu. Kuna watu ambao si wa kweli. Hello, tuko pamoja? Atakuwa kanisani ni mkweli, anaonekana ni mkweli, lakini njia zake anazijua ya kwamba si mkweli. Ni mtenda dhambi wa siri, lakini akija hapa ni mtakatifu wa juu. Mungu anatafuta kweli iliyo moyoni. Haleluya, haleluya. Fungua kitabu cha Zaburi kidogo, nitaka tu kukupa maandiko, lakini nisiseme sana, lakini uelewe. Angalia kitabu cha Zaburi ya 15 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake.
Wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Unaona, aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, kwa moyo wake. Kama wewe ni mkweli, kwa nini mambo mengine umejificha usionekane? Kwa sababu hakuna ukweli. Kuna hasara za kutokuwa mkweli. Naomba niseme jambo hili pointi nyingine hapa, niseme mtu ambaye si mkweli hawezi kukaa katika hema ya Bwana. Kwa kutokuwa kwako mkweli moyoni, huruhusiwi kwenda katika hema ya Bwana. Unajua tunaposema hemani, kwenye uwepo wake, unazingirwa na neema yake, huwezi kukaa hapo kwa kuwa tu si mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa tumekosa nafasi, tumeshindwa kumwona Bwana kwa sababu ndani yetu si wa kweli. Watu wengi wana wokovu ambao tunaita comedy. Huu ni wa comedy. Hello. Hallelujah. Okay, unajua kuna wokovu wa kuakti ambao unafanana fanana kama na kweli usipojua. Wale waliofuatilia, kuna wachungaji wa comedy pia. Ana akti kama, yaani unaweza ukafikiri ni mchungaji, lakini si mchungaji. Kuna mtu anaweza akaakti vinginevyo. Haleluya. Haleluya. Sasa wokovu wa comedy, wokovu wa kuakti ni mwingi sana siku za leo. Ni mwingi sana siku za leo. Wokovu wa kuakti. Halo. Yesu anaokoa. Yesu ni Bwana. Anaokoa Yesu. Umeelewa nilichosema? Hebu mgeukie mwenzako muulize, wewe hapa uko kikomedi comedy hapa au umekuja kumwabudu Mungu? Hapa sio comedy hapa. Kama unataka kuwa comedy, tafuta mahali pengine, sio kanisani. Sawa sawa, eh? Hata usiposema amen, kwani ni shida? Nimesema tafuta mahali pa kufanyia comedy, sio hapa. Haleluya. Yesu ni Bwana. Fungua pia Zaburi ya 32 mstari wa kwanza. Zaburi ya 32 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Ambaye wapi? Rohoni mwake hamna hila. Je, ni kweli kwamba huna hila ndani yako? Maana neno hili heri ni kwamba amebarikiwa. Mtu ambaye amesamehewa dhambi na Mungu amehakikisha huko ndani vile ulivyo, vile unavyosema ndivyo ulivyo.
Ukitaka kujua watu wenye hila, angalia. Ukifika mahali wanaongea, pengine walikuwa wanakuongea, ghafla wanazima, hey, habari bwana, wanakuchekea kwa meno ya Kiingereza. Anacheka, unafikiri ndugu yako. Kumbe alishasema, unajua juzi alikuja kanisani, angalia ile sketi ili mchora kweli, si za nywele, si zilikaaje. Afu amefika hapo, mnajifanya eti mpendwa, Bwana asifiwe, habari ya siku nyingi. Pepo mchafu ushindwe. Haleluya. Kama una hila ndani yako, ongea kila ulichokuwa unaongea.
Sema tupone Bwana.
Hello? Na kama ni msengenyaji usiseme amen, maana inakuuma. Haleluya. Haleluya. Bwana kaa hata kwa ajili ya wewe. Kwa mfano, mimi ni baba yako wa kiroho, nakulea, naomba kwa ajili yako, na kesha kwa ajili yako. Akaa mahali, najua ile mchungaji na nini. Afika hapo, au Bwana asifiwe mchungaji, nakupenda sana baba. Kumbe wewe ni msaliti, Yuda mchafu.
Sema tupone Bwana.
Ukitoka hapo, huyu mchungaji bwana hana sera. Una hila, na hii ndio inakusababisha usimuone Mungu. Hello. Watu ambao hawana hila moyoni ni watu wa hapo kwa hapo. Maliza mambo yako hapo kwa hapo. Kama ni ukweli upasue kama ulivyo. Usikae kwa wasema lakini, lakini. Sasa inakukwamisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaokoa Yesu. Yesu ni Bwana. Andika pointi hii muhimu kwamba mtu yeyote mwenye moyo wa kweli ndiye anayeweza kusamehewa dhambi. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na dhambi zao kwa sababu hawana moyo wa kweli. Kwa sababu amesema amebarikiwa aliyesamehewa na kusitiriwa, ambaye moyoni mwake hamna hila. Kwa hiyo kama ungependa kusamehewa dhambi, uwe mkweli. Kama hupendi kusamehewa dhambi, uwe mwenye hila, mnafiki. Wanafiki wako wangapi hapa? Siri yenu. Haleluya. Na kweli hiyo mwezi mtu lakini ungesema wasio wanafiki mtainua wote, lakini moyoni unajua unajikaza.
Sema tupone Bwana.
Hello. Haleluya. Wengine ni wanafiki kwa wenzi wao tu, japo oh, mume wangu I love you, I miss you, lakini akirudi huko anasaliti, moyoni ni msaliti. Mtu mmoja alituma ujumbe, sasa sijui amefanyaje, lakini nilikuwa naangalia wakati wa mitandao hii ina mambo mengine mazuri, mengine hivyo. Ni mtu akaandika, mume ameandika message, anasema mke wangu, kuna huyu mtu naona ukiwasiliana naye mkiambizana, sijui mkutane na nini, nimeona sasa naomba huyu mtu mnawasiliana naye, hakikisha mkishawasiliana unafuta hiyo message nisiione. Unafuta. Ameona matukio kwamba sijui tukutane, mnapanga tukutane wapi. Huyo mtu hakikisha unamwambia Ukiona hiyo message wewe futa, uhakikishe. Na hata mnapokutana kutaneni, lakini naomba tu nisijue mimi, kwa sababu nakupenda na sitaki kukupoteza. Kaswali likaja, wewe tayari ulikuwa unawasiliana na amekwambia sitaki kupoteza, wasiliana tu, kama kuna mambo yenu endeleeni huko, lakini uhakikishe kwamba sipate ujumbe. Utaondoka bila kuambiwa ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini kuwa na hila? Kwa nini kuwa mnafiki? Hello. Kama ni kweli unapenda, ndo mimi sipendi, yani ndo maana ni kama jambo limeniudhi, sitaki kukusalimia kinafiki. Sasa wakati mwingine unaweza edha, mimi naweza nikakusomea kaona okay, nikijibu sahihi nitajibu kwa jambo namna ambayo nitamkosea Mungu. Kwa hiyo naweza kakucheka kwa muda, jambo hili lipoe ili nipate hekima ya kuzungumza. Lakini nini, mambo ya kuchekeana uongo na kweli, tena huo unafiki na ukemea kanisa hili usiwepo. Haleluya. Basi kama kuna adhabu inabidi tuwatenge wanafiki.
Amen.
Haya.
Sema tupone.
Haleluya. Anaokoa Yesu. Naomba niende na kipengele hiki. Mungu anatafuta, andika. Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Sio kila mtu. Kama unakuja kupoteza muda, ni mnafiki huko huku kanisani, ni kwa hasara yako. Lakini Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Hao ndio wanaotaka. Sio idadi ya watu wanaoingia kanisani. Anaangalia moyoni. Moyoni. Haleluya. Anakuona kwa mbali kabisa. Siku hizi sijajua nini kimeingilia watu wa Mungu, sijui. Na nafikiri ndio maana watu wanakufa kufa ovyo, wanakutana na mambo ambayo unajiuliza, huyu mtu ameokoka kwa nini? Kwa nini mtu anaingia kanisa la kiroho? Ni kama wale wenzetu walioingia kwa dini ya fika kwa mlangoni na mzima sigara naweka mfukoni, akiingia ibada akitoka vile vile. Siku hizi imefika mahali mtu hajui kusema hapana dhambi. Kiingia tu ni mwasherati, anakuja kanisani. Ni muongo kanisani. Ni mwizi jambazi, anaingia kanisani. Sasa kuna tatizo unapo mdhihaki Mungu,
Sema tupone.
kuna tatizo. Sawa sawa. Mimi nataka kukushauri tu. Biblia imeweka mambo mawili: mtakatifu na azidi kufanyaje, na muovu. Kama huwa unachepuka, leo uko kwenye kona zako na kesho kutwa uko kanisani, nataka kushauri, kama una mwanaume mmoja huko nje, kaongeza. Naelewa nachosema? Kama unakunywa pombe kidogo kidogo kwa siri, usinywe kidogo. Kama uko unakunywa kama hiyo wanaita sijui nini, we kapiga hata kreti nzima. Lakini kama ni mtakatifu, basi na wewe amua kuishi mtakatifu kweli.
Usiwe muovu, usijifiche. Si kama nimeeleweka. Mgeukie mwenzako mwambie kama una kamchepuko usiwe na mmoja, kaendeleze hii. Boresha. Mwambie na wale wa kumwabudu Mungu tumwabudu kweli kweli. Usichanganye mambo. Usiwe na maisha ya kinyonga. Kinyonga ameenda kwenye kijani anakuwa kijani, ameenda kwenye brown amekuwa brown, ameenda si kwenye nyekundu amekuwa nyekundu. Na kemea maisha ya kinyonga katika jina la Yesu, yatoke kanisa hili. Haleluya. Kama wewe ni wa Mungu, amua kuwa wa Mungu tu. Mwabudu Mungu wa kweli. Kwa nini uwe na hila? Mungu anasema hawa ni wanafiki kwanza. Waniabudu kule. Unakaa kule unapiga umbea, ukija huku unalialia. Unalialia nini? Ushindwe na kilio chako. Nafikiri Mungu anasikia kilio cha wasio haki. Na niangalia vibaya. Haleluya. Haleluya. Nimesema amua ufanyeje? Kama ulikuja huku kwa kusuma, labda ulikuwa hujamaliza dhambi, nenda kamalize, kapate ukimwi huko vizuri, ufe salama. Usitutaabishe, sisi tunataka kwenda mbinguni. Kwa hiyo tuna maombi hapa, tunamlilia Mungu wetu, tunajitengeneza kwa Mungu wetu, maana sisi ni bibi harusi tunaojiandaa kwa harusi ya mwana-kondoo. Kama wewe hujajiandaa kwa ajili ya harusi, kaendelee. Najua hutanipenda kwa sababu anayesema kweli hapendwi sana, lakini unayependa kweli unipende. Usiyependa kweli usiseme amen. Nataka tu amen ya wale ambao wanapenda kuonywa, waache mabaya. Haleluya. Anaokoa Yesu. Wewe ukiwa mwenzako muulize njia zako zikoje? Uzo wengi ambazo wakisirisiri. Biblia inasema usiwe mwovu kupita kiasi. Kwa nini ufe kabla ya siku zako? Kwa kuna watu ambao hata kama tunasema kanisa hili hatuziki watu, lakini kuna watu ambao tutawazika kwa sababu wameamua kuwa waovu, na waovu mshahara wa dhambi au ni uzima nini? Kwani tukisema unayefanya uzinzi pokea mauti yako, kuna shida gani? Si Biblia? Hapo wamesema taratibu. Haleluya. Kitabu cha Wagalatia, alafu tukaombe. Mambo muhimu sana hapa. Wagalatia ile sura ya 6. Usimdhihaki Mungu, watu wa Mungu. Galatia sura ya 6 mstari wa 7. Kweli iliyo moyoni. Wagalatia 6:7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho Mstari wa 8. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna nini? Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima. Kwa hiyo amua. Hakuna mtu amekulazimisha kuokoka. Hakuna mtu alishikwa kwa fimbo. Nasikia kuna Masai mmoja alikuwaga kichaa. Sasa ile ameombewa tu mwanzo mwanzo pale, bado kichwa hakijasetwa vizuri. Kakutana na mtu na ule moto moto, ambia okoka. Ambia mimi siokoka. Kaambia yani mimi nakwambia okoka, mimi nilikuwa kichaa, Yesu ameniponya. Wewe hutaki kuelewa tu kwamba wokovu unatakiwa uokoke. Ambia siokoke. Masai akachukua fimbo, tandika, utaokoka uokoke. Alipokula kibado akasema niko tayari. Akamchukua akamfikisha kwa mchungaji. Mchungaji, nimekutana na huyu mtu, namwambia okoka, okoki. Najua mchungaji, unajua nilikuwa kichaa. Mimi namwambia nielewi kwamba Yesu anatakiwa okoke na maisha yake nimemchapa, nimemwambia okoke. Kwa hiyo amesema yuko tayari kuokoka. Sasa mchungaji ya kuongea naye kwanza, ambia ndugu, vipi? Niko tayari mchungaji. Akatubu, lakini alitubu kwa fimbo. Sijajua ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini unaambiwa ile ndugu aliendelea na wokovu. Haleluya. Haleluya. Sasa aliokoka kwa fimbo. Wewe umeokokaje wewe? Kibembelezwa mpendwa, Yesu anakupenda. Alafu unafanya mzaha. Ukitaka maisha yako yakae vizuri, msigombane na Mungu, uwe mkweli moyoni. Pointi nyingine muhimu. Pointi nyingine muhimu. Mungu akiwapata wanaomwabudu katika roho na kweli, au tuseme wenye moyo wa kweli, Mungu akiwapata, ukisema wanaomwabudu katika roho na kweli, au sema wenye moyo wa kweli, atawatumia kwa shauri lake. Atawatumia kwa shauri lake. Nisikilize. Unaweza ukaabudu miaka 10 hapa, mbingu zinaona umepoteza sifa, lakini duniani unaonekana ni mtu mwema. Hello. Haleluya. Akikuta wewe una roho na kweli, akakupata, atakutumia kwa shauri lake. Nisikilize. Ukiangalia Ezekiel, ngoja nikuonyeshe kitu uweze kuelewa. Ukiangalia Ezekiel 22 mstari wa 29 hadi 30, anasema Ezekiel 22, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaokoa Yesu. Ezekiel 22, kila mtu apate maandiko haya mwisho mwisho, acha niyasome. Na leo uchague kusuka ama kunyoa. Nasema uchague kusuka leo ama kunyoa. Kama kwa Yesu, kwa Yesu. Kama ni dunia, dunia. Na sina rehema kwa mtu anayechepuka chepuka. Kama umeamua kuchepuka, utaumbuka hadharani. 22, Ezekiel 22, 29 nasema, watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya, Kwa nguvu. Naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kutoa mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Hapa Mungu alikuwa anataka kuokoa nchi. Mungu alikuwa anataka kuokoa kanisa. Mungu alitaka kuokoa hii familia. Amemkosa tu mtu ambaye ana moyo wa kweli, akaona kuna hila humu. Kwa hiyo amekosa mtu atakayesimama. Kwa sababu hiyo familia yako inaweza ikaingia kwenye matatizo, kanisa linaweza kuingia kwenye matatizo, nchi inaweza ikaingia kwenye matatizo, kwa sababu kumekosekana watu wenye moyo wa kweli. Mungu anaangalia hao watu ili aponye nchi. Hajaona. Nikatafuta mtu miongoni. Maana yake ukiamua kuwa mkweli mbele za Bwana, kupitia wewe Mungu anaenda kuleta urejesho kwenye ndoa. Ukiwa mkweli kwenye familia, Mungu anaenda kuileta urejesho kwenye familia. Mungu anachotafuta ni kweli, anatafuta walio wa kweli. Akasema Mungu haangalii umbo wala sura, anaangalia moyo. Walipokuwa wanaangalia nani huku kwa Yesu, wakatafuta wale watoto wakubwa, lakini Mungu aliona wale wakubwa hakuna mwenye moyo wa kweli, yuko Daudi peke yake. Hebu Mungu akuone kuanzia leo, akuone kama alivyomuona Daudi. Kitabu kile cha Zaburi ya 89 mstari wa 20 anasema nimemuona Daudi. Zaburi ya 89 mstari wa 20, nimemuona Daudi, nimempaka mafuta yangu, na mkono wangu utakuwa kwake, utamtia nguvu, utakuwa thabiti. Kwa nini? Kama ameona, alikuwa anatafuta. Mungu anaweza akaja hapa kutafuta watu akawakosa. Mpo kweli, lakini Mungu anasema katikati ya nikatafuta mtu. Imagine wewe upo, lakini Mungu anasema nikatafuta mtu, sikuona. Wakati tu. Kwa nini? Hana shida na idadi yenu, ana shida na mioyo. Moyo wako ukoje? Na ndio maana kama ni mnafiki hutamuona Bwana.
Sema tupone.
Yohana 4. Sijajua, mimi nitaangalia baada ya maombi Mungu atasemaje sasa, kwa sababu kidogo singalifikiri hili. Mungu anapokuona mnafiki ni ngumu sana. Yohana 4 kuanzia mstari wa 22 hadi 24. Yohana 4 mstari wa 22 hadi 24 anasema, nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho. Some wote hapo. Ehe. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anatafuta wamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni roho. Mungu ni roho. Waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli iko wapi?
Roho na kweli iko wapi? Kwa nini tunawaza hila moyoni? Mungu akaangalia akaona, Daudi nimemuona na mpaka mafuta. Alimtafuta mwenye roho na kweli, sio mwenye hila. Umekaa hapa unataka kuoa, unataka kuolewa, huna roho na kweli. Na yule anayeomba anasema, Bwana naomba nifunulie, anaonyeshwa huko. Mungu anamzuia. Kwa nini anaomba? Mungu anamnyima kuwa na wewe, kwa sababu huna kweli ndani yako. Umeokoka, una mawasiliano na watu wako wa zamani. Haya mawasiliano. Alafu unakuja kanisani, Yesu nakupenda. Unampenda wapi? Umeolewa, una mawasiliano na wale wako wa zamani. Hila, hila hiyo. Hakuna kitu Mungu anasema hakipo. Nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hila. Lakini unaonekana kwa juu uko sawa. Kule kazini ukoje? Umeingia kazini, oh, bosi amesema sasa ili upate kazi lazima 1 2 3. Unaingia alafu unakuja Yesu nakupenda. Hujatubia hiyo dhambi. Kuna gharama yake. Kuna gharama yake. Anasema enyi wanafiki, enyi wanafiki. Ni vyema alivyotabiri Isaya kusema watu hawa huniheshimu kwa midomo tu. Anaona heshima ya midomo, lakini ndani yao, mioyo yao haipo. Hakuna ukweli. Huwezi sema nakupenda Yesu wakati wewe hufai, huko ndani unajua kabisa humpendi. Unaimba mapambio ya nini? Sala yako ni chukizo, nyimbo zako ni chukizo. Chagua, kama ni Mungu, Mungu. Afu uwe mkweli, kuwa mwazi, maisha yako yawe wazi. Mungu yuko kule ofisini, Mungu yuko kokote ulipo. Nasema Mungu yuko kokote ulipo. Sawa sawa. Kwa hiyo endelea na hayo, lakini nataka kuambia kama una hila, iko saa itakuwa wazi.
Amen.
Kilichomuua Anania na Safira ni kuwa na hila. Kasome Matendo 5 utaona wao wameambiwa uzeni, alafu mkishauza tuje tugawane. Wakauza wakaficha sehemu, wakanyamaza. Wanafika kwa Petro, hivi ndio tulivyouza. Mume ametangulia, ameambiwa, mke amemwambia mume wake, wewe tangulia, nenda akaseme, na mimi nitakuja nyuma, na mimi nitasema hivyo hivyo, sitapindisha. Mume akatangulia. Iko wapi mali? Anania anasema hii hapa ndio niliyopata, ndio tuliouza kiasi ya pesa. Petro anamwambia hii ndio fedha yote ya thamani ya kiwanja. Sema ndio. Anasema imekuwaje umeamua unasema uongo? Namwambia uongo Roho Mtakatifu. Amemaliza pale akadondoka. Tena kuzika ya mitume ilikuwa nzuri ya kibabe kweli. Yaani ulikuwa unachimbiwa kama mbwa. Soma haya maandiko kama utaona Petro akienda kaburini. Yaani alisema vijana bebeni. Meshakuta mbwa amefikia mahali mnaenda kuzika, mnafanyaga ibada. Ameenda kuzika, wameenda huko. Alafu mke akaja baadaye. Ibada inaendelea, zika mzoga huo. Mke naye, hebu njoo bwana, tuambie thamani ya kile kiwanja mlichokiuza ndo gharama hiyo au ilikuwa zaidi? Kasema ndo hiyo hiyo mume wako aliyoleta. Akamwambia imekuwaje mmepatana? Shetani ameujaza moyoni Kumwambia Roho Mtakatifu uongo, ukapatana na mume wako, angalia miguu iliyoenda kumzika mume wako imepita, naye akadondoka akafa. Hila. Kwani usiwe mkweli? Amekufa kwa sababu ya hila. Hila imeua watu wengi. Mtu Anania na Safira wamekufa hila moyoni. Lakini ukisoma Yoshua pia sura ya 7 utaona mtu anaitwa Akani amekufa hila moyoni. Kuna siku utakutana na janga, utaingia pagumu, na kutoka hapo utatoka kwa sababu ya hila yako. Kaini amefanya dhambi, amechukua vitu vya nyara ambavyo Bwana anasema visichukuliwe, ameficha. Wanahangaika, jamani, mbona tunapigwa tunapigwa. Mwisho wa saa wanakuja kugundua wamepiga kura ni huyu. Mungu awaambia huyu Akani muueni, sio yeye tu, na familia yake yote iangamizwe. Kwa hiyo familia ya Akani iliishia pale kwa sababu ya hila ya mtu mmoja kwenye familia. Kama una mchumba, muwe wa kweli. Na shida zimejitokeza kwa kanisa la leo, tunapendana mchungaji na nini, wako kwenye uchumba tayari wameshakata keki. Sasa keki inakatwa baada ya harusi, si ndio wapendwa? Si ndio? Hiyo nyingine hiyo sio ya kimungu. Naelewa nachosema? Sasa unapokuja madhabahu unasema mchungaji, tumekuja leo, mmevaa na shela zenu. Hizo shela ni unafiki na itagharimu hiyo ndoa, maisha yenu yote, kwa sababu kuna kitu mlificha, kuna hila moyoni, mnakosa baraka kwenye ndoa, mnakosa baraka. Nisikilize hii, usipotii neno hili, usipoamua kubadilika, huna muda ndani ya mwaka huu Bwana atakuumbua. Ndani ya mwaka huu utaenda mbali, utaumbuka na itakuwa aibu. Sasa ukiaibishwa na Bwana, ogopa. Amua. Kama umeamua kufuata njia, fuata njia. Unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Kama ni Mungu, Mungu. Na wale ambao mna communication, sijui nisemeje, nikwambie kitu, wengine tutaonana baadaye, lakini sikia, sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mmeokoka, mko kwenye ndoa, kuna namna fulani ambayo mahusiano yenu yameharibika au hayako sawa kwa sababu ya mawasiliano ambayo unayo. Mahali unakwenda utakosa boti. Utaikumbuka hii siku. Uko hapa na hapa, mshika boti, utakuja kubaki kama fisi pale njia panda. Upande huu kuna sherehe na upande ule kuna sherehe, na anataka kwenda pote, anajishauri na muda wa kula ni saa hii moja, nitaenda kule, nikienda huku huku kimeisha, nikienda huku huku kimeisha. Amezunguka hapo huku amemaliza chakula na huku amemaliza, ndo hapo unakwenda kuishia.
Amen.
Sawa sawa sawa. Unaweza ukamficha mume wako, lakini Mungu huwezi mficha. Unaweza ukamficha mke wako, lakini Mungu huwezi mficha. Unaweza ukamficha mchungaji wako, lakini Mungu huwezi mficha. Na nisikilize, Daudi anasema, angalia kweli ya wewe Bwana, chunguza kama iko njia iletayo majuto ndani yangu.
Anajaribu kwenda, Bwana, yakini kuna niliyosahau, chunguza Bwana uone, unisafishe. Bwana akasema nimemuona Daudi. Je, ni kweli hizo safari ni salama? Sikiliza, huu sio ujumbe ambao pengine tungepaswa kuhubiri hapa, tungehubiri huko kwa mataifa. Lakini Mungu anayo sababu, na kuna watu mpo hamko salama, sio waaminifu, sio waaminifu.
Sema tupone.
Nimewapa muda mjisalimishe kwangu, sipojisalimisha hapa hapa taumbuka, hapa
Amen.
hapa taumbuka.
Amen.
Naelewa nachosema?
Amen.
Na nikiamua, sikiliza, okay, mimi ni mtu wa busara. Kama mtu ataamua kutengeneza si sawa, lakini kama hajaamua kutengeneza basi awajibishwe mbele yao.
Amen. Amen.
Sawa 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 sawa. Hizo njia haziko sawa na hujatubia, hujatubia, hiyo hatia ipo, na ndio maana kila mara bado unaendelea kwa sababu hujatubia. Usipokuja mwenyewe, Jumapili ijayo tafanya action hapa.
Amen. Sema tupone.
Sawa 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 sawa. Siko tayari kulea magugu, niko tayari kulea ngano. Na lazima tuwe wa kweli ili tumuone Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona. Sio mbali na hapo. Na kama injili hii inakuudhi, kuna watu wamekuja kanisani na ofisini kwangu wiki hii, mchungaji, tunataka tufunge ndoa yetu na tumekuja utusaidie. Kaambia okay, ninyi sio washirika, mnasali wapi? Nataka niwasaidie. Oh, mimi nasali mahali fulani, lakini nilikuwa sijajiunga na ibada za mtaa na nini, ndio naingiaga na kutoka, kwa hiyo wana hizo taratibu. Nikamwambia sikiliza basi, na hapa kuna utaratibu huo, kuna namna ya kuwa mshirika, alafu baada ya ushirika ndo tunakufikiria. Inakuwaje mchungaji sasa? Akafikiria, nikamwambia ndio kule wako sahihi. Kaambia na wewe ulikuwa umeokoka unajua. Sasa nafanyaje mchungaji? Kaambia yule mmoja mwanamke akasema basi mchungaji, sisi tutajiunga hapa. Nikamwambia sio kirahisi kama unavyojibu. Nikatoa sheria za kanisa. Kaambia kuna hii sheria hapa, ndio taratibu zetu za kanisa. Unasemaje? Haleluya. Akaangalia akasema, nilikuwa nasikiaga mtaani huko kwa shirima sio kwa kawaida, pana sheria ngumu, ukitaka kwenda hapo ujipange. Nimeamini sasa, nimeona. Nikamwambia ndio hizi hapa. Sasa kumbe ndio maana washirika wangu wamenyooka hivi, kumbe ni mtu wa mtaani. Nikamwambia umesomeni kabisa. Nikamwambia itakuwa mshakuja kanisani baada ya miezi mitatu ndio tuwape, lakini soma kabisa uelewe kama mnataka kuja mjue. Akasema sawa na nini. Nikamwambia aondokeni kwanza mkashauriane. Mkashauriane kwanza kama zinawafaa, maana hizi sheria pengine zikawa ngumu. Ameenda sijaona simu. Na mimi nimekuambia kama sheria ya hapa inakushinda, njia ni nyeupe.
Amen. Amen.
Hello? Mtu mmoja aliniambia ukiongea unafukuza. Mimi nafukuza waovu msiotaka kutubu.
Amen.
Alafu wanaotaka kumtafuta Mungu, nilifungua nisema ofisi yangu iko wazi, njoo, kuna jambo la kusibu, unataka msaada wa kiroho, njoo. Kuna mtu amewahi kuja nikamfungia. Tena mshukuru Mungu, mnakutana na mchungaji ambaye hapangi secretary, si yuko wapi hapa, mnakuja moja kwa moja. Jieleza mchungaji, napita changamoto hii, nisaidie, nataka kuvuka hapa, nitakuelekeza ukatoka.
Mbali na hapo, ukiendelea, nimekupa hivi, huu mwaka hautaishi, huu mwaka labda ubadilike. Unajua ulituma neno hutuponya, hututoa kwenye maangamizi. Kwa hiyo kama ujumbe huu umekuja, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo kama huitaki dawa, acha kubadilika. Simama. Mpango mwema alionao Mungu kwako, mpango mwema wa Mungu kukuokoa, kuniokoa, ili nimtumikie, ili umtumikie na kumwabudu. Unapofanya maovu, unapofanya dhambi za siri. Nilipokuwa nasikiliza ujumbe huu, Mungu akanieleza habari za watu fulani fulani, wengine wako kwenye ndoa wameshindwa, sio waaminifu. Nisema si busara sana kutaja watu, ila itakapolazimu huwa mimi natoa option mtu afike. Akifika tunamalizana, tunatengeneza hivyo, lakini asipofika, kinachofuata tunamuita mbele, na kama ni vipi tunatangaza tu kumtenga hivyo hivyo, kwa sababu ya shingo ngumu. Lakini kumeonekana kuna shida. Mungu anatafuta ukweli, haoni ukweli. Wako wengine wanapita mahali pagumu sana, lakini kuna dhambi imejificha ambayo ile fedheha ya dhambi ndio inatesa na inakugharimu. Hiyo dhambi ni kama buu. Kuna mdudu anaitwa buu ambaye wale wakulima wa kahawa au miti mingine, yule mdudu anapita katikati ya mti, anapekecha huo mti kwa ndani. Unaona tu mti ukikauka kwa juu, kumbe huko ndani kuna mdudu. Hiyo dhambi imekuwa kama yule mdudu, inakula, mwisho wake sio mwema. Dhambi inaleta mauti kwenye uchumi, inaleta mauti ya maisha, inaleta mauti ya kihuduma, inaleta mauti kila mahali, inaleta mauti. Na kibaya zaidi, mzazi anapofanya dhambi, mfano dhambi hii inaenda mpaka kwa watoto. Anasema, kwa kuwa umesahau sheria, mimi nimewasahau watoto wako. Umeyakataa maarifa, nami nimekukataa. Watoto wanapigwa. Kaini mtu aliyefanya dhambi, lakini watoto walikufa kwa ajili ya Kaini. Aya, Anania wamefanya dhambi, huwezi kusikia ile familia tena. Kwa hiyo lazima tuamue, tujitakase, tuamue kuishi katika utakaso na utakatifu, tuwe wa kweli. Yaani Mungu akiangalia unachokisema, usema baba katika jina, ni kweli ni baba unayemheshimu. Aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Siwezi kukubariki mahali ambapo Bwana unasema hufai kubarikiwa. Nikikubariki itakuwa ni yangu, lakini hakuna baraka. Ungama dhambi, ungama uovu, achana na njia unazozielekea. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti, ni mauti. Apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Hiyo nifiche mimi sawa. Wakati Mungu anatupa tu kuona, ndio, hata kama siona, lakini Mungu anaona, anaona, anaona. Inua mikono yako juu.
Tukatengeneze njia, sio uasherati. Njia ziko nyingi, hatujui. Kuna mambo ambayo ningekukuta mahali ulipo usingependa hata mchungaji akuone, unaweza kujificha. Mtu mkweli ni mkweli kokote alipo, ni mkweli nyumbani, ni mkweli kazini, ni mkweli shuleni, ni mkweli kwenye ndoa, yani ni mkweli. Kwa hiyo kama utaamua ukasikia ukasema, Biblia inasema njooni tusemezane, dhambi zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Mkikubali na kutubu mtakula mema ya nchi. Mkikataa na kuasi, uangamivu unao. Neno hili alikuja ili likuue. Neno hili limekuja ili likurudishe. Ila kurudi kwako ni kusema Bwana, nimekosa, narudi. Ndio maana Daudi alifanya makosa, lakini moyo wake wa kweli ulimpona. Sababu aliweka dhambi yake wazi, akasema wapendeza wa kweli moyoni, na Bwana akasema Daudi wa kupendeza moyo wangu, sababu aliona Daudi ametubu dhambi yake na kuacha. Usitubu na kurudia. Kama uko katikati yetu, niombe kwanza na watu hao. Wakati wengine ukiendelea kutafakari, hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako, ni saa yako, njoo hapa. Na umeokoka, unajua umeacha wokovu, unataka kumrudia Yesu, njoo. Natoa hii nafasi, nasikia kuomba mapema hii kabla hatujaendelea huko kwingine. Hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako, lakini wa pili, unajua hapo ulipo ulishamwacha Yesu na unataka urudi kwa Yesu. Mbele zako wanijua, Baba wanijua, Yesu wanijua, oh, Yesu wanijua, Baba Eneo la pili, eneo la pili, eneo la pili, tunaenda kwenye matengenezo. Daudi alipogundua makosa yake alitengeneza, alitengeneza. Kama una mpango wa kugeuka, tengeneza. Unafiki sio mzuri kwa Mungu. Mungu anakuangalia vile unavyoipenda kazi kuliko yeye. Mungu anakuangalia vile unavyoipenda biashara kuliko yeye. Mungu anakuangalia unavyojali mambo yako kuliko ya kwake. Mungu anakuangalia unavyojali simu kuliko Biblia. Mungu anakuangalia unavyohangaikia mambo yako, huo ni unafiki kuliko yeye. Lakini ukija huko namwambia Yesu na kuabudu, huo ni unafiki. Tunataka kutengeneza na Mungu. Yeye achunguzaye mioyo, anayechunguza mioyo, bila sema anajaribu viuno na kujua, apate kuona kweli iliyotoka ndani, apate kuona matengenezo ya kweli. Mimi sikwambii tu kuomba sana au omba kidogo, yani ni wewe tu, yani kwamba umeamuaje. Maana saa nyingine watu wanataka hey, omba lia kwa Mungu. Mimi sikwambii lia, wewe umeshajua cha kufanya. Ukiamua kutubu ni wewe, ukiamua kunyamaza kaa nyamaza kabisa, yani haisumbui, kwa sababu matengenezo haya hayanihusu, yanakuhusu wewe na Mungu wako. Anasema moyo wako uko mbali, umekuwa mnafiki, moyo wako uko mbali, sio unachosema hapa sicho unachofanya, unawakilisha tofauti. Moyo wako unasema tofauti na maisha yako yalivyo, sivyo ulivyo vile unavyojiwakilisha mbele za Mungu. Mungu anataka na moyo wako uwe kama unavyojionyesha mbele za Bwana, mbele za watu. Na nenda mbele za Mungu kama unaona kuna haja ya kumrudia Mungu kwa moyo wako wote. Nenda mbele za Mungu, tengeneza, mlilia Mungu. Kama uone haja, usihangaike kuomba, tulia tu, tumalize maombi yetu. Rabo yesikikiria mando riko bobo riko masayando riaba bobo sandarabo rikikiria mando riko bobo sandari boko sikiria baha. Ni kweli kwamba Bwana ulipotuangalia umeona huku ndani, umeona mbali, umeona ukweli haupo, umeona unafiki mwingi. Unapoangalia ibada tunazoabudu, unapoangalia namna ambavyo tunakutumikia, unaangalia namna ambavyo Bwana tunajiwakilisha, sivyo tulivyo kutoka ndani. Na wanaoburiki kia mantiriko kosa karabo indiria mantarako sikikiria marano yakatema sakarabo boko riababo rikikiria mando rikitia mamasa yababo rikokoko riababo riandaba koria babobo sanda koriki kiria mando riababo rikamanda korika karababo riandama sakarabo ndamanto riababo ikarabo bobo riakarababo bobo sanda koriki tia bariri vitikusikiria babo rikitia mando ya masakarabo. Kila mmoja nenda mbele za Bwana vile unavyosikia kutengeneza na Bwana. Mungu anataka moyo wako uwe mkweli, useme kile ambacho natoka moyoni. Rabo Yesu kitia bando rimando ya basakaraba masaya babo ikaraba bobo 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 katabasaya babo. Moyoni mwao wanafikiri maovu, njia zako hazijapendeza mbele za Bwana. Ndicho nasikia Roho Mtakatifu akisema, sijaona njia zako zikikamilika, sijaona matendo yako ya kwamba yamekamilika mbele zangu.
Sikiti boriko sakaraba ndoria babo. Ikaraba yasekiria bandaria bo. Rama sakaraba boria kosakarabo. Ikaraba boria kasakarabo bobo bobo. Kerikata masakarabo bobo bobo. Karababa yandarabo. Rikababoria ndarabo. Ikakoria bariti bikokoria bandaria bo. Karabaya sakarabo bobo. Ikarabo bobo. Aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, afichaye dhambi yake hatafanikiwa. Weka wazi moyo wako mbele za Bwana, onyesha toba. Kuna Mungu anataka kusamehe, lakini weka moyo wako wazi, usifiche jambo na usikubali kubaki na hilo kosa. Yesu, jidhihirishe kwangu. Ee Yesu, jitukuze kwangu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nimeamua kuwa mkweli kuanzia leo, sitakuficha jambo lolote, maana moyo wangu umekuwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Nami leo nimeamua kugeuka, nimeamua kuacha njia mbaya, nimeamua kurudi kwako. Yesu nitakase, Yesu ni rehemu, Yesu nifungue kwa damu yako ya thamani na kwa nguvu ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Niko tayari e Bwana kuishi sawasawa na mapenzi yako katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Sasa ombi la pili bado sijasikia kulifanya vizuri saa hii. Nataka uchukue hatua uje hapa mbele nione bado hakujakaa sawa vizuri. Hebu njoo tutengeneze na Mungu. Chukua hatua, njoo hapa. Bado hakujakaa vizuri, hakujakaa vizuri, hakujakaa vizuri. Usiseme mimi sio mwenye hiyo dhambi. Hakuna kweli moyoni. Mungu anaitafuta hiyo kweli. Ukiweza kupiga magoti, wewe piga magoti. Na usijidanganye. Dhambi moja inaweza ikadhuru sembuse dhambi za watu wengi. Chachu kidogo inachachua rundo zima. Sijaona hii toba kama imefika, na kama haijafika huo uovu hautafutwa, kwa sababu zile zozote zilizo ndani yetu na ndani ya kanisa zinazoleta madhara. Tuende mbele za Mungu, tuombe, tumlilie Mungu akumbuke rehema katikati ya ghadhabu, kwa sababu kumbukumbu likiondoka la dhambi, mateso yataondoka. Adhabu itokanayo na dhambi itaondoka. Kumbukumbu isipoondoka ya dhambi, basi na mateso yatabaki. Sasa likija neno la uponyaji alafu ukabaki na lile kosa au kumbukumbu ya lile kosa, ni mbaya. Twende mbele za Bwana Jehova. Na masiki koria bantoria ba, tunasogea madhabahuni pako e Bwana, tumekuja mbele zako Yesu. Ninajua dhambi imekuweka mbali, hutaki hata kutuona, Tuona kwa ajili ya dhambi tuliyoifanya, kwamba mimi ndio niliyefanya dhambi, mimi ndio niliyefanya machukizo, mimi ndio niliyefanya dhambi. Bwana, natubu. Baba ribosiri montara kusekera mandoria kusakarabo akibori kidiboko siribori kabari norabasa ya babo Rimandori akusakara babo, tusamehe, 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 tusamehe Bwana. Hatuwezi kujisifu, hatuwezi kujihesabia haki, hatuwezi kujisifu, hatuwezi kujihesabia haki, kwa kuwa umesema chachu kidogo huchachua donge zima. Yesu, usikumbuke uovu wetu, tusamehe uovu wema yaliyojificha Bwana. Urabo ndamasirikori mandorabosaya amasekeria babo, tuepushe na ghadhabu yako Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Rimasharikikiriababo amosekeriababo Yesu riobosarara ikondori kiribokariababo iribaba. Tuondolee ile hukumu Bwana bosaya babo, ile hukumu ya madhabahuni pako reatini kikokorianderia masayama akarabo boriandama yasakaraba yasakarabo. Tuombe rehema, tuombe rehema. Ninayoyasikia sio mazuri sana. Tuombe rehema. Mungu aturehemu na kututakasa, asiondoe mkono wake kwetu, asiondoe mkono wake kwetu. Anasema wakati umefika, hukumu itaanza huku ndani. Tuombe rehema ili hukumu hii isije ikatugharimu maisha yetu, isije ikatugharimu maisha yetu. Maana inapokuja mkono yako Bwana ataponya pia maisha yako. Lakini unapokuwa umesamehewa, usigeuke tena kwenye hiyo dhambi, usifanye tena ya machukizo. Ninasikia mpenyo, kuna watu ambao Bwana anaenda kuwatembelea hapa wakati huu. Nasikia mpenyo, kuna wengine Roho Mtakatifu atashuka kwenye maisha yenu kwa tofauti. Ramosakarababobosakarabo. Asante Yesu kwa kutukubali tena. Asante Yesu kwa kutukubali tena. Asante Yesu kwa kutukubali tena. Rabo sakarabo yando. Nasi tunapokea roho ya msamaha, roho ya uzima, roho ya uponyaji. Tunapokea tena ule uhuru. Raba sakaraba ya sakarabo ikaraba ya sakarabo bobo ikandoria mandara kusakarabo ikaraba bobo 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 saya. Pokea kuinuliwa tena. Sakaraba sakaraba baba rikida ramantaraba baba baba. Ndio. Yes. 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 Oh, Bwana ameturudia tena. Yesu ameturudia tena. Yesu amemimina roho yake tena. Pokea sawasawa na upendo wako. Kila kilichozuiliwa, roho yake ikafungua sasa. Kila kilichozuiliwa kwenye maisha yako, Bwana akaachilie tena. Bwana kuachilia roho yako. Raba saka raba ikamantaraka saka raba bobo ikandaramantaraba baba. Pokea nguvu, ndio, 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 ndio. Pokea, pokea, pokea roho yake sasa. Pokea Roho, wewe inua mikono yako. Bado Mungu ananiambia anamimina roho wake. Na unaposikia Roho Mtakatifu ameshuka usijizuie. Unaposikia Roho Mtakatifu ameshuka, wewe jiachilie tu. Kuna sababu. Lakini nasikia akisema bado anamimina roho wake. Kwa hiyo endelea kupokea roho wake wakati huu. Roho yake inapokuwa ndani yako. Rikosodara sibirikosa rikitimokosa karabababa raibo ribo ribo kosa karamando rabo zako wakati huu. Na achilia roho wako endelee kuwa juu ya maisha yake, na ule uovu usikumbukwe Bwana, na mpe neema ya kusimama na kushinda katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mkono wako mpe roho ya uaminifu. Katarabo karabo korika mantorika babosaya kate karabo yakatima kosa karabo kisa borokosia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Uinuliwe pia utukuzwe, upewe sifa kwa sababu ni Mungu unayestahili. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Sifa heshima zikurudie, maana unastahili. Kila mmoja anamwachia mkononi mwako katika damu ya Yesu Kristo, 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 katika damu ya Yesu Kristo. Baba, nakushukuru na kuinulia sifa na heshima. Wewe ndiwe uliyekusudia, uliyeona, na watoto wako na waleta mkono mwako. Umechunguza na kujua. Basi Bwana ukaonekane kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tutaenda kutoa sadaka katika wale ambao nisema wataniona. Kuna mtu pia jina lake linaanza na SCE lakini mwisho namalizikia na IAC, na mwingine na jina la mwisho la pili la kwake ni KA, alafu mwisho kinaishia na Ngi. Sema hivyo tu naeleweka. Ngoja nirudie, lakini pia utaniona wewe mwenye mahusiano na mtu huyo pia, huyo mtu SELE, inaanza na Sele, imekaishia mahali fulani, ile mwisho ni IAC. Alafu wa pili au jina la pili ni KA, mwisho naishia na Ngi, NGI. Naomba taniona, hii ni busara tu, taniona, taongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shika sadaka yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya saa hii, naleta matoleo haya mkononi mwako, uyabariki, wabariki watoto wako napenda kutolea sadaka hii ikafanyike harufu nzuri ya manukato mbele zako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Sijajua kama Holiness Band walishaimba. Kama Bendi wako basi wanaweza wakaimba wakati tunapokuwa tukimtolea Mungu. Hiki matoleo wanao wanaenda kutolea. Kila mtu ambaye analeta matoleo kutoka kwenye kazi, biashara, maeneo yote yanayotolewa, e Bwana, kwa kuwa amepanda kwenye udongo mzuri na ametoa katika hali ya toba na unyenyekevu, Mungu usimwache. Kuna mwingine ambaye hana kazi lakini amekuja na cha kutolea. Leo Bwana ukafanya kitu kipya kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tutaanza leo upande huu hapa, tukimaliza upande huu tutakuja upande huu hapa. Karibu.
Ulimuinua Daudi aliyekuwa mchunga kondoo. Ulimuinua Daudi aliyekuwa mchunga kondoo, ukamfanya kuwa mfalme, mfalme wa Israeli, ukamfanya kuwa mfalme, mfalme wa Israeli. Wainua Yesu, wainua Yesu, wainua Yesu, Yesu, wabariki,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa karekodi tena. Kwa hiyo ukiweza kuwachangia wamesha kuwapatia kama. Haleluya. Wakipata wanaweza kujazia wakarekodi. Kwa ukisikia kubarikiwa, waone tu, wabariki, wafanye kazi ya Mungu. Amen. Lakini na wazazi pia watieni moyo, mfanye kile ambacho Mungu ataongoza, tujenge huu msingi pamoja. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya saa hii nzuri. Jina lako libarikiwe na litukuzwe, na matoleo haya nayaweka mkononi mwako, na watoto wako wabarikiwe. Wametoa, e Bwana, basi kutana na maisha yao, kutana na mioyo yao, leta ustawi kwa maisha yao. Nasimama kinyume na kila nguvu za giza, kila utawala wa kichawi unaofuatilia maisha yao. Mauti ninaamuru itoke kila eneo la maisha yao. Mauti iondoke kwenye ndoa, mauti iondoke kwenye huduma, mauti iondoke kwenye biashara na kazi, katika jina la Yesu Kristo. Natamka ya kwamba e Bwana, mkono wako wenye nguvu ukawategemeze, ukawafufue na kuwafanya upya, na jambo jipya likatendeke, ustawi ukawepo kwa maisha yao, na kataa mapooza katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu, lihimidiwe jina lako litukuzwe, maana umestahili, na matoleo yanaweka mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaelekea kuhitimisha, nikukumbushe tena haya. Kwaya zote naomba tutaonana hapo nje mara baada ya ibada. Waliokuwa maombi pia siku ya leo tutaonana hapo nje mara baada ya ibada. Kamati ya nidhamu pia tutaonana hapo nje mara baada ya ibada. Na kufikia hapo naamini umenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi moja kwa moja tufunge macho yetu tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya yale ambayo Mungu ameachilia kwetu siku ya leo. Mungu mtakatifu uliye juu, tuna kila sababu za kuliinua na kulitukuza jina lako, tukisema hakika wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema kila itwapo leo. Inadhihirisha kabisa Mungu unatupenda, na ndiyo maana Mungu wa mbingu na nchi huchoki kusema nasi kila itwapo leo. Tazama yeye Mungu uchunguzaye mioyo yetu, unaichunguza mioyo na kuona iliyo ndani yetu. E Bwana, umechunguza mioyo yetu ukajua kwamba hakika njia zetu Bwana si njia zilizo salama. Na kwa kuwa Mungu unatupenda, umelituma neno lako ili kutuponya na kututoa katika maangamizo, kwa sababu umesema ya kwamba Bwana unayempenda huwa unamrudi, na hakika tumeona ya kwamba unatupenda, ndio maana umeturudi tena siku ya leo. Umesema nasi kwa habari ya toba kwa ajili ya maisha yetu, umesema nasi kwa habari ya toba kwa ajili ya njia zetu. E Bwana Mungu wa mbingu na nchi, tunakurudishia wewe sifa na heshima, na tunaomba Bwana Mungu wa mbingu na nchi ukatusaidie, maana kwa akili zetu wenyewe sisi hatuwezi, wala kwa nguvu zetu hatuwezi, ila Roho wako Mtakatifu e Bwana anayeugua kusikoweza kutamkwa kwa ajili ya maisha yetu e Bwana, anaweza kutuongoza na kutufikisha salama e Mungu wa mbingu na nchi, tukaweza kuyafanya yale yaliyo mapenzi yako. Tusaidie basi kupitia Roho wako Mtakatifu, ili Bwana tukafanya yanayopendeza wewe Bwana, zile njia zisizostahili, zisizostahiki mbele zako e Bwana, tukapate kuziacha, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya mtumishi wako naye pia Bwana ambaye amekuwa tayari akatumika kama chombo chako, na yeye pia ni mwanadamu. Mungu wa mbingu na nchi, anahitaji msaada kutoka kwako, anahitaji nguvu kutoka kwako, anahitaji Bwana umsaidie ili aweze kusonga mbele katika huduma uliyomuitia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye, nyumba na familia yake pia unaiweka mikononi mwako wewe Bwana, ukapate kuhusika wewe peke yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja, Mungu wa mbingu na nchi, ambaye Bwana amekuwa tayari, na Mungu tunaamini kwamba tumesikia na tupo tayari kubadilika, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Saa hii tunapoenda kuahirisha ibada hii, Ninaamini ya kwamba Mungu hatuahirishi baraka zako, bali tunaahirisha ibada hii. Baraka zako zitaambatana na kila mmoja wetu, na hata tunapoenda kuondoka mahali hapa, wanaelekea mashariki, wanaelekea magharibi, kusini na kaskazini, ya Bwana ukapate kuondoka na kuambatana nao pamoja, nikimfunika kila mmoja damuni mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba haya machache Bwana, tukiamini pamoja na kushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Basi tumefikia hapo. Hapo tulipofika, tumefika mwisho wa ibada yetu ya kwanza. Mungu wa mbinguni bariki. Wamama pia, mwenyekiti wa mama naomba kuonana na wamama hapo nje. Tumekwisha kufika mwisho wa ibada yetu ya kwanza.